Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, mkataba wa kihistoria wa muda mfupi kati ya Vatikani na China kuhusu uteuzi wa maaskofu mahalia kwa mara ya kwanza ulitiwa mkwaju tarehe 22 Septemba kunako mwaka 2018. Kwa kutambua umuhimu wake, tarehe 22 Oktoba 2022 ukarudiwa na hatimaye Oktoba 2022 mkataba umeongezwa tena kwa muda wa miaka miwili. Katika muktadha huu, Baba Mtakatifu Francisko anapenda kuonyesha uvumilivu unaosimikwa katika matumaini ili kuhakikisha kwamba kanisa linaipatia jumuiya ya waamini wa Katoliki nchini China wachungaji bora na waaminifu watakaotekeleza vyema utume wao. Lengo la Vatican ni kuendeleza maisha na utume wa kanisa Katoliki, ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu nchini China. Pili ni kuwapata wachungaji wema, bora na waaminifu watakaotekeleza dhamana na utume wao kadiri ya moyo mtakatifu wa Yesu, huku wakiongozwa na ukarimu katika huduma kwa watu wa Mungu nchini China, katika kufundisha, kuongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu. Kanisa liko makini sana katika maisha, historia na maendeleo ya kanisa nchini China. Huu ni mchakato wa majadiliano ya kina ulioasisiwa na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, ukaendelezwa na Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 na hatimaye Papa Francisco anaendelea kushuhudia matunda ya juhudi hizi katika ukweli na wazi, na kwamba leo hii Wakatoliki nchini China wanajitahidi kuuishi Ukristo wao kwa kutangaza na kushuhudia tunu msingi za kiinjili kwa kupata katekesi na mafundisho msingi ya kanisa, huku wakiendelea kuadhimisha fumbo la Ekaristi Takatifu, chanzo na kilele cha maisha na utume wa kanisa kwa furaha, imani na matumaini, kielelezo makini cha imani inayomwilishwa katika upendo na ukarimu kwa watu wa Mungu nchini China. Hii ni hatua kubwa ya ushirikiano na mshikamano kati ya Vatican, serikali kuu ya China, maaskofu mahalia na waamini wao pamoja na viongozi mahalia. Kipaumbele cha pekee ni kuhusu shughuli za kichungaji na kitume ili kuwawezesha waamini wa kanisa Katoliki nchini China kuchangia kikamilifu katika ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Mchakato huu pamoja na mambo mengine unapania kukoleza imani na matumaini, umoja na mshikamano wa kidogo. Uteuzi wa maaskofu kwa ushirikiano kati ya serikali na Vatikani ni jambo muhimu sana katika maisha na utume wa kanisa nchini China, na kwamba huo ni mwanzo wa ushirikiano mpana zaidi kwa sasa na kwa siku za usoni. Serikali kuu ya China inatambua na kuthamini dhamana na utume wa halifa wa Mtakatifu Petro kama kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki. Huo ni mwanzo wa amani na utulivu miongoni mwa watu wa Mungu nchini China. Kumbe mkataba wa kihistoria wa muda mfupi kati ya Vatican na China kuhusu uteuzi wa maaskofu mahalia hauna uhusiano na masuala ya kisiasa, bali unajikita zaidi na zaidi katika maisha na utume wa kanisa nchini China kama kielelezo cha umoja na mshikamano na halifa wa Mtakatifu Petro.
Tunakuomba Kristu, uliyejenga kanisa lako juu ya mwamba, juu ya msingi wa mitume, uimarishe na kuidumisha imani ya kanisa lako.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Kardinali Pietro Parolin, katibu mkuu wa Vatikani, katika mahojiano maalum na vyombo vya mawasiliano ya jamii vinavyomilikiwa na kuendeshwa na Vatikani, anasema tangu mwaka 2018 kumekuwepo na mafanikio makubwa chini ya mkataba huu. Maaskofu wote wa kanisa Katoliki nchini China wanateuliwa na hatimaye kuwekwa wakfu kwa kuzingatia sheria na kanuni zilizopo. Katika ibada ya misa takatifu, mapadri wote kwa sasa wanasali ile sala ya kuombea kanisa isemayo: tunakuomba ee Bwana, sadaka hii ya kutupatanisha nawe ilete amani na wokovu duniani kote. Uliimarishie kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mahalia, maaskofu na watumishi wako wote, pamoja na taifa lako lote. Sehemu hii ya sala miaka kadhaa iliyopita haikusemwa. Tayari kuna maaskofu mahalia 6 walioteuliwa na kuwekwa wakfu kwa kanisa Katoliki nchini China, na Baba Mtakatifu Francisco anao uamuzi wa mwisho. Maaskofu waliowekwa wakfu wanatambuliwa rasmi na serikali kuu ya China, na hiyo ni fursa ya kuendeleza mchakato wa majadiliano ya kitaasisi na kitamaduni kwa kutambua umuhimu wa maisha na utume wa kanisa nchini China mintarafu uhalali wa sakramenti zinazoadhimishwa nchini China, na kwamba waamini hawa bado ni raia wema wa China.
Kardinali Pietro Parolin anakaza kusema tangu mkataba wa kihistoria wa muda mfupi kati ya Vatikani na China kuhusu uteuzi wa maaskofu mahalia ulipotiwa mkwaju hapo tarehe 22 Septemba kunako mwaka 2018, tayari maaskofu sita wamekwisha kuchaguliwa na mchakato bado unaendelea sanjari na upatanisho wa majimbo kadiri ya maelekezo ya kichungaji na kitume yaliyotolewa na Baba Mtakatifu Francisko. Kanuni msingi ni kuhakikisha kwamba wanateuliwa watu makini watakaowekwa wakfu kwa ajili ya kanisa na China katika ujumla wake. Vatican inatambua changamoto ambazo bado zinaendelea kujitokeza katika maisha na utume wa kanisa nchini China. Vatican ina matumaini kwamba hatua kwa hatua mambo mengi yataweza kupata ufumbuzi wa kudumu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kwa upande wake Kardinali Luis Tagle, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu, anakaza kusema mkataba wa kihistoria wa muda mfupi kati ya Vatikani na China kuhusu uteuzi wa maaskofu mahalia unakazia asili ya kanisa kama sakramenti ya wokovu na umuhimu wa kuendeleza mapokeo ya kanisa kuhusu urika wa maaskofu ambao ni waandamizi wa mitume. Mama Kanisa anataka kuendeleza mchakato wa upatanisho unaosimikwa katika ukweli na wazi kwa kanisa Katoliki nchini China, kwa sababu kuna madonda mengine ni makubwa na yanahitaji faraja na uponyaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe ili hatimaye kuweza kuwa na ushirika mkamilifu na halifa wa Mtakatifu Petro. Hali kama hii imewahi kujitokeza katika historia na maisha ya kanisa Katoliki nchini Ufilipini. Jambo la msingi ni kuzingatia kanuni, taratibu na sheria za kanisa, daima maaskofu wakiwa wameungana na halifa wa Mtakatifu Petro, pamoja na kuendeleza mchakato wa kuziinjilisha tamaduni ili kuitamadunisha Injili ya Kristo Yesu kati ya watu wa Mungu nchini China, ili kukuza ufahamu wa imani ya watu wa Mungu na upendo kwa Kristo Yesu na kanisa lake unavyoshuhudiwa na watu wa Mungu nchini China. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani wanasema maaskofu kwa kuwekwa wakfu wa kisakramenti na kwa ushirika wa kihierarkia pamoja na kichwa cha urika wa viungo vyake wanafanywa washiriki wa umoja huo wa maaskofu. Urika wa maaskofu ni urithi wa urika wa mitume katika kufundisha, kuongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu, huku wakiwa wameungana na halifa wa Mtakatifu Petro. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea mkataba wa kihistoria wa muda mfupi kati ya Vatikani na China kuhusu uteuzi wa maaskofu mahalia ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.
Yesu akamwambia Simoni Petro, weka mpaka baharini, mkazishushe nyavu zenu, mpate kuvua samaki. Simoni akamjibu, Bwana mkubwa, sisi tumefanya kazi usiku kucha, hatukupata kitu. Bwana wetu, sisi tumechapa kazi usiku wote, hatukufanikiwa. Lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu, nitazishusha neno lako, nitazishusha nyavu. Walipozishusha nyavu zao, walipata samaki wengi, na nyavu zao zikaanza kukatika. Hakuna, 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 hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Hakuna, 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 hakuna kinachoshindikana.